Naamini kwamba haujambo popote pale ambapo unaitazama Plus TV sasa hivi. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker. Karibu tena kwenye ChillnaSky. Show hii inakujia hapa na lengo lake ni kukutanisha na mastaa unaowapenda, mastaa unaokubali, na kupitia hapa unapata fursa kuwafahamu vizuri zaidi. Leo nipo na moja kati ya waimbaji na waandishi mahiri kabisa wa muziki wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania. Jina lake ni Jay Melody. Naamini kwamba wengi hawamfahamu vizuri kijana huyu. So kupitia ChillnaSky, kama ilivyo lengo la show, utapata kumfahamu vizuri zaidi. Karibu sana Jay.
Eh bwana, shukrani bro.
Mambo vipi?
Mambo poa kabisa, Mungu ana bless.
Tumeshuhudia ukikua kwenye macho yetu, kwa sababu ukiangalia enzi za Goroka mpaka sasa hivi naona kabisa Jay Melody alikuwa kabwana mdogo, lakini sasa hivi umekuwa, au sio?
Yeah. Nimekuwa. Japo kuna wengine wanasema amenenepa. Nimekuwa tu kwa sababu pia kipindi kile nilikuwa mwembamba sana, nilikuwa mdogo mdogo, then nyama nyama kidogo, alhamdulillah.
Yeah. Oh yeah.
Yeah. Yeah, ni ukuaji.
Sawa sawa. Wakati unatoa Goroka ulikuwa na umri gani?
Sasa hivi na miaka 23, ile ilikuwa 2017.
Okay.
Kwa hiyo turudisha 20.
Kwa tatu 20. Yeah.
Yeah.
Yeah, ulikuwa mdogo sana.
Nilikuwa dogo.
Okay.
Nilikuwa ndo yani nimekuja sasa hapo mjini.
So leo nataka nikufahamu vizuri sana kwa niaba ya watazamaji pia wa ChillnaSky.
Yeah.
Jay Melody, mwandishi wa muziki, mwandishi wa mashairi, mwimbaji na nini. Ulivyosema tu hapa nikaona kwamba wewe sio wa Dar, wewe ulitoka mkoani, si ndio?
Mimi nimezaliwa Tandale, mimi nimezaliwa Dar. Nimezaliwa Mtogole, nimekulia Mtogole. Yaani mimi kiukweli maisha yangu ya kuishi sehemu tofauti na Tandale ni madogo sana.
Kweli?
Nafikiri hata nyumbani kwetu ambapo wazazi wangu walizaliwa nimeenda karibia nafikiri mara mbili tu, sikuwahi kwenda tena. Yeah, kwa hiyo mimi ni wa Dar.
Oh yeah. Wazazi wako wao ni wapi?
Wazazi wangu ni watu wa Morogoro, mimi ni Mruguru.
Morogoro. Ah, okay.
Yeah.
Kwa maisha Tandale sana.
Tandale, nimeishi Tandale, nafikiri Kimara, ya ndio sehemu ambazo nimeishi. Kimara ni kwa dada yangu, lakini Tandale ndo nimekuwa hapo.
Okay. Na shule yako ikoje?
Shule yangu mimi nimeishia form 4. Sikuendelea, sikupata bahati ya kuendelea. Vitu vilikuwa vingi.
Yeah.
Ya pia kulikuwa na sababu ambazo zilikuwa nje ya uwezo wangu wa kuendelea na shule.
Okay.
Then ikabidi tu niingie kwenye masuala ya kujihusisha na biashara. Nikaona nashindwa, then baadaye nikaanza muziki.
Biashara gani ulifanya?
Nakumbuka mwanzo kabisa nilianzaga na kuna bro mmoja alikuwa anaitwa Kagawa, alikuwa amenipeleka tukapiga misasa Masaki.
Yeah. Ah.
Piga piga misasa nini. Sema hela yao ilikuwa ndogo, nipa 10,000 kwa wiki, 15,000.
Ai.
Kwa hiyo nikaona hii sitanunua hata godoro hiyo.
Eh.
Baadaye nikajikuta nimeanza kufanya kazi za nini, mitumba. Kuna jina fulani walikuwa wanatuita mavaku.
Mavaku.
Mavaku ni wale watu ambao mnaenda na gari la mitumba, mfano labda Kigamboni au mnaenda au Bunju au sehemu yote mbali ambao watu mara nyingi hawasogei mjini kuja kununua nguo. Nyinyi mnashuka pale, mkishuka mnapotea kimazingira fulani, mnapotea, afu baadaye then mnajifanya wateja, yani kama mnaita wateja.
Eh? Eh.
Mnanunua, baadaye mnarudi nyuma kidogo. Ni siri za kazi, lakini ndio ilikuwa kazi yangu, japokuwa ilikuwa hainipi hela sana kwa sababu mimi nilikuwa sina mtaji wa kununua nguo na kuanza kufanya hiyo biashara mwenyewe. Kwa hiyo nilikuwa kama vaku, mtu ambaye naita wateja. Yeah, baadaye ndo nikaacha. Pia hiyo ilikuwa hainipi hela nyingi kwa sababu nakumbuka nilikuwa napata tu hela ya kula.
Okay.
Ya hela ya kula na kurudi kesho. Kwa hiyo ilikuwa sio hela nzuri pia. Japokuwa nilikuwa natamani, nilikuwa sitamani kukaa tu nyumbani. Kwa sababu pia hata kulikuwa na push ya mzee wangu. So unajua wazee ukishamaliza shule unaonekana huna mchongo, anakumind ya.
Yeah.
Kwa hiyo sikutaka kupoteza muda nyumbani, nikawa najihangaisha huku na kule. Yeah, then nikadondokea kwenye muziki.
Kwa muziki, kwa background ya muziki ilikuwepo before kufanya uvaku huu na useremala, ama baada ya kuona hizi misha ziendi ndo ukaanza kufikiria muziki?
Nafikiri kuna sababu kubwa sana mimi kufanya muziki. Mimi zamani nilikuwa najua kama najua kuimba.
Yeah.
Nilikuwa napenda, nilikuwa sijui.
Okay.
Then kuna watu nikutana nao mabro wananiambia, yaani wananiita sana nikiwa mdogo. Mbona mdogo anajua kuimba sana, hebu aimbe. Naimba pale nini? Lakini nilikuwa sijaitia maanani kama kitu changu.
Yeah.
Umeona, nilikuwa nahisi kama ni basi tu inapita.
Baadaye baada ya kuhangaika sasa na maisha isha hivi, ndo nikajikuta sasa mbona nina kitu cha kufanya, kwa nini sikihangaikie hiki? Japokuwa pia ilikuwa ni struggle kubwa kuwaaminisha watu kwamba bwana, mimi ni Jay, najua na ninaweza kufanya mziki. Lakini pia nilikuwa na knowledge ndogo sana ya mziki. Kwa hiyo nilikuwa na struggle pia kufanya hata vitu vyangu.
Okay.
Knowledge kubwa nilipata THT, lakini kabla ya hapo nilikuwa na knowledge ndogo sana, naweza kusema ndogo kiasi kikubwa.
Uh-huh. Yeah.
Yaani nilikuwa sijui maana ya mziki unakuaje, sijui na communicate vipi na watu, yani sijui chochote.
Yeah. Mm. Okay.
Yeah, kwa hiyo kilichonifanya mimi sana sana niingie kwenye mziki kwa sababu ya kutafuta hela, lakini pia kwa sababu ilikuwa ni kipaji changu, kuonyesha watu kama nina kipaji.
Mm.
Lakini baadaye ikaja ndoto ya kwamba natakiwa niwe msanii mkubwa mwenye mafanikio.
Yeah.
Yeah, hivyo.
Sasa safari yako ya THT ilikuwaje? Ulikutana vipi na Ruge na hapo ndipo ambapo muziki ukafanikiwa kiasi?
THT nilikuwa nafikiri nilienda kipindi ambacho kulikuwa na show zao za Fiesta.
Mm. Uh-huh.
Nilikuwa naenda hivi, kila nikienda naambiwa bwana, hapa sasa hivi hawapokei wanafunzi. Kuna kipindi Marehemu Ruge aliacha masuala ya kupokea watu wapya.
Pokea watu wapya. Uh-huh.
Kwa hiyo nikawa nakuja sasa, nikawa nalazimisha kwa sababu mimi sina mchongo sasa tena, sipati kazi, umeona?
Yeah.
Sijasoma, sehemu nimeshahangaika sana, kazi ninazopata ni za kawaida. Nikaamua kwenda. Nilipoenda pale, kila nikienda narudishwa, naambia bwana hapa hawapokei, hapa hawapokei. Kuna siku nikaenda tena nikakuta kuna madam alikuwa anaitwa Madam Dina.
Mhm.
Yeye akaanza kuwapokea watu kinguvu. Bosi akakataa, yeye bwana mimi napokea watu wangu, bwana mimi watoto wanajua kuimba siwezi kuwaacha.
Yeah.
Yeah, akawapokea, akawa anaishi nao pale, anafanya nao mazoezi, anawafundisha kuhusu muziki. Nikawa nakuja pia yule madam akawa ameondoka naye, alisafiri na Fiesta. Then kuna siku nikasema, nikakata tamaa, nikasema ngoja nisiende. Umeona? Kuna siku Jumatatu tu ilikuwa yani niko home, nakumbuka niligombana na mzee masuala haya tena. Kwa nini uko nyumbani tu una mchongo?
Yeah.
Umeelewa? Nikaondoka, nikawa nazurura, nikaenda hadi Mbalamwezi Beach. Yaani nikawa natembea tu in case kama nitapata mchongo nifanye.
Mm.
Yeah. Baadaye nikasema ngoja niende tena nipite pale Leaders, kipindi hiko THT iko Leaders. Nikaenda. Nilipoenda pale ndo nikakutana sasa na watu group wanaingia siku hiyo. Yaani ilikuwa kama bahati.
Mm.
Ya ndo then nikaingia pale nikakutana sasa, muda huo ulikuwa sasa sio tena Dina, anapokea watu wapya ni Mwasiti.
Aha.
Kaona nikakutana dada Mwasiti pale, akanipokea vizuri, tukaimba, tulikuwa nafikiri kama watu si kama sio 50 wale, walikuwa watu wengi sana. Bahati nzuri tukapita watu watano tu.
Ambao ni wewe na wengine.
Mimi na majamaa zangu, nakumbuka kuna jamaa alikuwa anaitwa Valence, mwingine alikuwa anaitwa Omari Mpemba, kuna jamaa mwingine alikuwa sister mmoja alikuwa anaitwa Ndendela.
Eh. Mm.
Tulikuwa kama watano, mmoja huyo mwisho zinaweza simkumbuke vizuri.
Oh yeah.
Yeah, kwa hiyo tukaingia kwenye darasa la THT, ndo mwanzo ukawa hapo.
Okay.
Nikaanza hapo kukutana na watu sasa, communicate, naona hapo akina Jux wanapita, akina nani.
Yeah.
Yeah, mazoezi nini. Then bahati nzuri mimi nilikuja THT. Unajua THT walikuwa na sound yao. Kulikuwa na sound fulani hadi hata watu ukiwauliza, THT wana kamuziki kao fulani.
Mm. Kabisa kabisa.
Yeah,
Walibahatika kutengeneza ID.
Alafu ilikuwa kama R&B kidogo, ndo akina Ben Pol, akina nani, Barnaba, umeona.
Mm. Yeah.
Mimi nikuja na sound tofauti, Arabic scale.
Mm.
Umeona? Nilipofika pale siku ya kwanza wakanifurahia, nikaimba, nikaenda kupelekwa sema mazoezi, kesho wakaniambia wewe kesho njoo wewe, wewe mkali.
Mm.
Nikaja kesho yake. Nilipokuja kesho yake, yani nimefika tu nikakuta nimekuja kufuata, nikaitwa njoo haraka. Wewe tulikuwa tunakutafuta jana, tumekuongelea sio na nini. Nikatoka nikaenda nikakutana na kina Mwasiti, nikapeleka kina Ima the Boy, nikakutana kina nikajua Ima the Boy bonge la jitu. Sasa Ima the Boy mwenyewe ndio chema. Ilikuwa noma sana. Nakumbuka waliniita kwa sababu walikuwa wanataka test ya mtu ambaye anaweza kuimba wimbo wa Bi Mwanahela, Mahaba ya Dhati.
Mm. Uh-huh.
Sasa wote wale walikuwa na sound ya R&B, umeona, wakashindwa.
Yeah.
Umeona? Ndio nikaitwa mimi dogo, kuna dogo huyo hatari. Nikaitwa pale, ndo nikauimba huo, ndo ukawa mwanzo wangu saa watu kuniamini. Kwa hiyo ilikuwa kama pia rekodi. Pia mimi nahadisiaga hii story kwa sababu ya kuinspire watu.
Yeah.
Mimi nilienda siku ya kwanza, lakini siku ya pili nilipata bahati ya kuingia studio.
Mm.
Umeona, ambacho sio kitu cha kawaida.
Sure.
Wenzangu wengi wali struggle kuingia studio mapema.
Mm.
Kwa hiyo mimi nilikuwa sijawahi kuingia studio, lakini siku hiyo niliingia studio nikarekodi kwa mara ya kwanza, na ukawa mwanzo wangu wa watu kuniamini kwamba da, ana sauti nzuri, anaweza akaperform vizuri mbele.
Kwa hiyo huo wimbo ulikuwa unaurudia, ulikuwa unatumika kwa nini?
Ilitakiwa si itoke albamu ya Bi Mwanahela ambayo watarudia vijana.
Oh yeah.
Sasa mimi nilikuwa miongoni mwao au vijana ambao watairudia hiyo. Nafikiri ulikuwepo hadi akina Resi sijui ya wengine wenye Arabic scale, unajua.
Okay.
Kwa hiyo nikauimba, lakini nashangaa hujatokaga hadi sasa.
Ah.
Au kwenda kokote. Sasa tukaishia hapo.
Oh yeah. Nataka nijue pia kuhusiana na chanzo cha jina lako Jay Melody.
Story tunairusha. Jay Melody ilitokana na Bosi Ruge ndo alinipa, mzee wangu, Mungu amweke mahali pema. Mimi nilikuwa na jina la J pale, nilikuwa naita J ndio jina langu, lakini baadaye nilipoandikaga Goroka ndo nikajipa J sana. Sasa kipindi ambacho nataka kutoka Goroka ndo hapo akawa anajadili aitwe nani sasa kwenye cover iandikwe nini nini.
Yes sana. Yeah.
Ndo bosi akasema bwana huyu bwana aitwe Jay Melody bwana, asiitwe hiyo J sana. J sana ndo jina gani? Watu wakagoma goma pale, hakuna jina gani la kizungu sina nini. Baadaye bosi, unajua bosi ni bosi tu, akiamua ameamua. Kwa hiyo ikawa hivyo, lakini bahati nzuri nilivyoenda mtaani watu wakalipokea. Yeah, ikawa ndo Jay Melody mpaka sasa. Ni jina ambalo alinipa Ruge.
Okay. Na ulipokaa pale THT, kwa sababu hata kabla ya kufahamu kama Jay Melody na nyimbo zako, sifa kubwa ambayo tulikuwa naipata kutoka kwako ni kuandikia wasanii nyimbo.
Yeah.
Hiyo connection ulipataje?
Kuna kipindi tuliruhusiwa tuanze kuandika wenyewe. Kuna kipindi tulikuwa tunapewa ngoma za kina Barnaba, watu ambao waliziacha ngoma zao pale labda hawazitumii, ambazo zipo tunazirudia.
Mzirudie.
Lakini bahati nzuri zingine nyingi zilitoka, kasoro mimi za kwangu hazikutokaga. Baadaye siku zilivyozidi kwenda ikaja desturi sasa ya watu kuanza kuandika. Aya, anzeni kuandika, tunafundishwa sasa. Yaani watu wajue kama huyu anajua kuandika, huyu hajui, ili wachague kama huyu atakaa kwenye upande gani. Mimi kweli nilikuwa na struggle. Mimi zamani nilikuwa najua kuandika toka mtaani. Nakumbuka nilikuwa na nyimbo zangu za kwanza nilikuwa naandika. Lakini nilipofika THT, ile test ambayo mimi nilikuwa nayo natoka nayo nyumbani nikawa siipendi, nataka hii test ambayo wanayo wao.
Aha.
Umeona? Baadaye sasa nikawa najikuta nashindwa kutengeneza ngoma zangu mwenyewe, umeona? Sasa nikawaambia washikaji, mimi sijui kuandika, hebu nisaidieni. Washikaji wananiambia bwana wewe andika tu, jitahidi. Mimi sijui jamani. Akatokea dogo fulani alikuwa anajua kuandika sana, nakumbuka. Uweze amini ni Valon.
Ah, huyu bwana mdogo.
Yeah, nilikuwa naye test Valon alikuwa anajua sana kuandika.
Okay.
Sasa mimi nikawa naona hivi chizi, nikawa huyu jamaa anajuaje kuandika kidogo. Umeona? Kwa hiyo baadaye nikajikuta sasa itabidi nijilazimishe. Nakumbuka kuna jamaa mmoja alikuwa anaitwa Magic. Akaniambia wewe je, jitahidi tu, kama hii nyimbo yako uliandika mwenyewe hii unaweza kuandika. Sasa ile katika kufight fight kuandika ndo nikaja katika ngoma zangu nilizoandika nikaandika Kivuruge.
Yeah.
Ilikuwa hot sana. Yaani THT nzima ilichafuka na hiyo ngoma.
Yes.
Nikiimba acoustic nini na jamaa wangu anaitwa Santana, watu wanavurugwa, yani madensa wanakuja. Kipindi hicho TC kwa imejaa watu wengi.
Yeah.
Watu walikuwa wengi wanakuja, nikiimba tu wanasogea. Ndo hapo sasa ikatokea nikapata bahati ya kukutana na Ringtone.
Mm-hmm.
Ringtone naye alikuwa mgeni THT, alikuja nafikiri aliletwa na Nandy. Akaniuliza, wewe mbona wenzako wanakuja kurekodi wewe huji kurekodi? Nikamwambia bwana bro, mimi na ngoma yangu lakini ndio hivyo, ndio nimeanza kuiandika. Akaniambia hebu nisikilizishe. Nikamsikilizisha, akatengeneza beat hapo hapo siku hiyo.
Okay.
Then baadaye akaniambia akafanya mazoezi urudi ndani ya siku 5 mimi nitakurekodia. Umeona? Ndio ndani ya siku 5 nikarudi na ile ngoma. Akanirekodia. Ikawa hot tena. Yaani tulipokuwa tunapiga acoustic ilikuwa hot. Ilivyopigwa sasa kwenye beat ndio ikawa balaa.
Yeah.
Watu wakawa wanadata nayo. Nakumbuka watu wakija studio, yani mabosi yani hawaelewi. Baadaye Nandy akaisikia, ndo then zikaanza process za yeye kuiomba nini nini. Ikatokea issue ya biashara pia. Kwa sababu pia nakumbuka mimi ndo nafikiri mimi ndo mtu pekee THT kuanza kulipwa kama mwandishi.
Oh.
Wengi nyimbo zao zilichukuliwa tu.
Okay.
Yeah.
So Kivuruge na ngoma nyingine ipi famous?
Hazipo. Hazipo kwa ajili yako mwenzio. Nyimbo nyingi Kakololo. Pia mimi nimeandika Njiwa Njiwa. Yeah, nimeandika Mwenzako moto hauzimi, hauzimi. Yeah, baadhi ya nyimbo nyingi. Kuna nyimbo nyingine inaitwa ya Joli inaitwa Sina. Kuna nyimbo ya kwanza ya Malkia Karen nimeshiriki pia kuiandika verse 1 na chorus.
Okay.
Kuna nyimbo nyingine ya Alishazi yule Mkenya ambaye ana asili ya Kongo.
Yeah.
Ya kuna dada mwingine anaitwa Robina Mkenya. Ya, kuna nyimbo nyingi nimeandika. Nyimbo nyingi sana. Nafikiri nimeandika hata nyimbo 30 mimi.
Oh yeah.
Yeah.
Kutoka kuwa kijana ambao una doubt uwezo wako wa kuandika mpaka kuja kuweza kuandikia watu wakubwa kama Nandy, ni process gani ambayo ulitumia njia gani kujitambua na kujipa kujifanya ujiamini kwamba naweza kuandika?
Jiamini. Of course mimi mtu ambaye nakumbuka mimi kiukweli toka nimekuwa mtaani nilikuwa mtu ambaye sijiamini kiukweli.
Oh, okay.
Yaani nilikuwa mtu ambaye naogopa. Yaani nilikuwa na fear fulani kwamba hiki nikiintroduce kitaenda hiki. Nikiwaonyesha hawa kitaenda. Ndio maana nilikuwa hata issue ya kwamba kuhangaika mtaani watu waniamini ilikuwa ngumu sana. Kwa sababu nawaza nimfuate Maneke, kwa sababu Maneke alikuwa karibu pale na nyumbani kwetu. Nimfuate nikamwambia mimi najua kuimba, atanikubali, atanipokea. Kwa hiyo nikajikuta napoteza ile kwamba kujipeleka. Kwa hiyo kitu ambacho kilinisababisha mimi nikajiamini sana ni ile watu kuanza kuamini kama mimi najua. Pia Boss Ruge ana nafasi kubwa sana. Kwa sababu hata kipindi ambacho tunaanza kuandika alikuwa tunaitwa pale Mosita na Twitter, tunakaa tunamuimbia. Tukimuimbia anasema wewe hiyo ikabidi ukafanya hivi, hiyo ikabidi ukafanya hivi. Anaondoka. Akitaka kuondoka Mosita anamwambia bosi umemsahau Jay. I think Jay is right. Sasa hiyo ilikuwa inanipa moyo sana. Mimi kuambiwa kwamba niko right.
Yes.
Yeah, ilikuwa inanipa moyo sana sana. Na ni mara chache sana kukutana na mtu ananiambia eti, Jay uko sawa. Yaani kwa kwangu ni kitu kikubwa sana. Yaani mtu akiniambia kwamba uko sawa, umefanya vizuri. Nilikuwa najifeel proud yani kwamba huyu hadi huyu ananiambia mimi hivi. Yeah, kwa hiyo ilinipa nguvu nikaendelea kuonyesha kwamba na mimi makocha yangu sasa najua kuandika. Pia kuandika mimi nilijifunza. Nilijifunza kinamna gani? Nilikuwa kweli na uwezo wa kuandika wimbo, lakini nilikuwa natamani kuwa wa tofauti. Na ndio maana hata nyimbo zangu ukizisikiliza, hata title za nyimbo ni tofauti. Unasikia Goroka na Mwaga Mboga, sijui Mikogosio, nyimbo maneno ambayo mara nyingi watu hawatumii.
Okay.
Yeah, kwa hiyo nilijifunza kuwa tofauti, kuleta kitu kipya kwenye industry. Kwa hiyo sikutaka kuwa mwandishi tu.
Yeah. Okay.
Yeah.
Well, niko na Jay Melody. Bila shaka kwa part 1 hii kidogo tutakuwa umefahamu alikotokea, alipoingia THT na sasa hivi ndio hivyo. Naweza kusema kwamba ni moja kati ya waandishi wa kali kabisa wa muziki wa Bongo Flava ambao wameandika hits nyingi sana, ukijumuisha pia na za kwake mwenyewe. Tunapata break fupi, hii ni ChillnaSky. Tukirejea kuna mengi mengine zaidi ya kuzungumza.